Yanga nimefanyia nini? Kama unakumbuka kipindi kile Yanga tulikuwa tunafungwa fungwa ovyo. Kipindi tunafungwa fungwa ovyo, mimi nikaja na kauli ya hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga, tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wacha tu ituue. Nilikuwa na maana ya kwamba ikawa imerekebisha hali ikawa imekaa sawa, watu wakaona kwamba kumbe hata ukifungwa bado Yanga inabaki kuwa ni timu yako.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu, hata hayo unayoyaona klabu yetu bado mimi nasema ilikuwa haijafikia huko tunakokuwa kimbilia kwenda kuituhumu Young Africans. Mashabiki wengi Yanga tunajilipia nauli, labda vingilio, kwa sababu utaratibu bado unafanya. Utakapokuwa sawa, utakapokuwa tayari, mimi na imani wote tutakuwa tunaishi kama hivyo vilabu vingine ambavyo huwa tunajua wanaishi vile. Pengine wale unavyowaona wanaishi vile, klabu inakuwa na sponsor wa kusapoti mashabiki tu. Yaani ile ndio inakuwa kazi yake. Na sisi Yanga hatuwezi kupata masponsa hao kama bado hatujafikia malengo. Tukifikia malengo kama hivi sasa hivi tunaingia fainali ya CAF, mara tumelibeba kombe la CAF na tunakuwa tunaendelea na mashindano makubwa mara kwa mara, mara kwa mara tunafika mbali. Masponsa wa kusapoti mashabiki tu watakuja. Na mimi kama Kigelegele ninasema kwamba Yanga ni taasisi na wenyewe makampuni mengine mpo. Yanga ndio klabu ambayo yani inatoa fursa sana kufanya kazi na makampuni mengine. Kuna fursa bado zipo Yanga, unaweza kaja wewe kwa ajili ya kusapoti mashabiki tu. Unaingia ubia na Yanga, weka fungu lako pale, tangaza biashara yako, tuwaletee hata kama ni gari. Bana mimi hili basi nitalitoa kwa ajili ya mashabiki tu. Hili wazo nimelitoa kwa Yanga na najua kama kuna watu watalitumia wengine linaweza likawasaidia, na hiki kilio unachokisikia kinakuwa kinatengeneza mazingira ya kwamba kuna watu labda hivi na hivi, inakuwa hakuna.
Wanatengwa.
Mimi na imani hakuna anayetengwa.
Mashabiki tuwaambieje sasa ambao wana lawama hizo?
Mashabiki mimi niwaambie tu kwamba
Toa lawama hizo.
watoe lawama. Kikubwa tuendelee kuisupport timu yetu, tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu, pwete ya pwete, wache tuwe, wache tu enjoy mateso sasa basi, acha tuendelee na maisha. Kikubwa hiki tunachokitarajia, tunakipambania, ipo siku itakaa sawa, mambo yataenda. Lengo na hapa cha msingi tuhakikishe huyu anajiita Mwarabu huyu, yeye kama Mwarabu mwambie sisi ndio mamwinyi wa mji huu, sisi ndio mamwinyi.
Wazee wa misuri.
Na hata ngoma za kwetu hatuchezi sijui weka. Ni taratibu tu. Wanahamu wanahamu, lakini wanagundu, wanalilia bakora, watakutana na kirungu. Sisi taratibu.
Au sio?
Mambo ya mwambao nini? Mambo ya miduara.
Kwa hiyo tukifunga ukurasa kwamba leo dakika 90 ambayo tunategemea itaandike ya 73 sio 90 tena.
Dakika ya 73. Dakika ya 73 kimeshaeleweka. Yanga anaongoza goli 4, zinaongezwa dakika za nyongeza. Zikiongezwa dakika za nyongeza wale wanapata goli na wao. Alafu tunawapiga chuma la 5. Kama wanataka wasifunge hilo goli.
Kwa hiyo nataka tuambie ni matokeo kama ya zidi ya Simba Sports Club.
Na Yanga tunavyopenda sifa. Sisi bwana, mimi hilo sikufichi. Sisi Yanga tunapenda sifa kweli.
Kabisa mabango tunaweka wapi?
Nasemaje, tukishawatwanga nding, kesho wakiamka tu alfajiri ile wanakutana na mabango ya poti Mwalimu Nyerere na bado Cairo kule Misri wanaenda kutua kule, wanajua labda tayari tumeshaandaa watu kule.
Wanaweka
Kikishaeleweka tu ndi wanakutana, inaandikwa ile Kiarabu, itaandikwa Kiarabu. Samaras Young Africans 5. Samaras Young Africans 5. Al Habibi Helwa Helwa Al Ahly 1. Hiyo imeisha, yaani watake. Yanga tunapenda sifa na hatuwezi kujificha. Na raha yetu tunavyoona mnavyokeleka makolo na sonya sonya, sisi ndo tunapata raha.
Bana, lakini mzee wa Kigelegele tumeona mechi iliyopita mlipoteza. Mtani alitoa sare na leo wanacheza saa 10 na nyie mnacheza saa 1. Nini ambacho pengine tunaweza kumwambia mtani? Alitoa sare akapata pointi 1, nyie mmepoteza pointi. Kwenye msimamo wa ligi ya mabingwa hamna pointi, ni 0. Wao wana pointi 1. Nini ambacho tukitegemea leo?
Hapo ndo na yani ukija sasa kwenye hilo swali ndipo huwa unanikumbusha machungu sana, natamani kulia. Kwenye ile eti tuzo, anapewa tuzo mtu ambaye Yeye kazi kutukana wachezaji wake, kazi kutukana uongozi wake, linalalamika lalamika, likisuluhu linalalamika, likifungwa linalalamika, likishinda linalalamika. Yani alafu tunawapa tuzo ya shabiki bora. Kweli shabiki bora ni shabiki wa Yanga pekee. Na ukitaka kuamini hilo, angalia sisi tumepigwa chuma tatu, lakini nyuso zetu bado zipo kwenye muhimili wake.
Sio vitu viko moyoni mzee.
Nyuso zetu bado zina furaha, tuko vizuri, tunajua nini maana ya football. Football is that now at the home of Belouizdad kwake.
Pigwa tatu.
Sawa tulipigwa tatu ndio, kwani ndio.
Therasa.
Utajua mwenyewe. Lakini ndio mpira, tukaona tumepigwa chuma tatu sawa, tukarudi, lakini mashabiki kwa sababu tunajua kabisa hapa tumefungwa, ila sio kwa uzembe wala sio kwa nini. Tumefungwa tu kwa makosa machache tuliyofanya, ila tutumie mchezo huu kufanya vizuri katika mchezo unaofuata. Mchezo unapofanya vibaya ndio nitakuwa utumie makosa yale wewe kufanya vizuri, kuyarekebisha ili upate matokeo chanya dhidi ya mchezo unaofuata baada ya kupoteza. Lakini sisi kwa kuwa Yanga tumeshawaacha hao wengine wa pembeni pembeni, madunduka, makolo, masimbri, simikia, tumewaacha mbali, tumepevuka, akili zetu zinawazani, yani akili za mashabiki wa Yanga tuko kama wazungu fulani hivi.
Uzungu mwingi kidogo.
Yani situweza mimi naweza, ndio maana huwa nasema yani mwana Yanga yoyote, yani unaweza ukasema yani kwa sababu tuko pamoja na hao wenzetu kwenye ligi ya pamoja, lakini sisi upeo wetu yani ni kama wazungu hivi.
Lakini
Kwa sababu tumefungwa lakini tukapotezea na hakuna ile lalama, tunaangalia mechi ijayo. Maana unavyoanza kulalama unawapoteza wachezaji, unawachanganya wachezaji, unaichanganya management yako, unachanganya mpaka benchi la ufundi la timu yako. Inatakiwa muungane kwa pamoja, mkiwini we win together, we lose we lose together. Hapo ndipo utatoa hamasa nzuri dhidi ya wachezaji wako, wanaona hao watu wametulia na tumepoteza, kuna kitu wanakihitaji. Kwa hiyo inabidi tufanye vizuri kivyovyote. Mimi nakwambia akicheza akikaa vibaya huyu Ali Habibi Samira sana herwa helo anakula goli 8. Anajua utakataa, ukikataa shauri yako wewe, ukikataa shauri yako
Mimi nakubali. Ngoja nikubali. Goli 8. Goli 8.
Ndio unakazia ili nibadili nisema, utajua mwenyewe shauri yako.
Kabisa. Saa moja. Saa moja. Bana, tumalizie na hii issue kwamba mechi iliyopita lawama tumpelekee nani au wapi tuliona mapungufu
Lawama nini ya kufungwa Yanga?
ya kufungwa Yanga goli 3? Mapungufu.
Hatupo hapa kwa kujadili mechi sijui iliyoisha tumefungwa nini.
Tunafanya uchambuzi tuje kuangalia mechi inayofuata.
Uchambuzi wa nini? Uchambuzi toba ya rabi mie. Uchambuzi ni kuhusu mechi inayoenda kucheza sasa hivi.
Leo.
Ile yale alishaisha, nimefukia mbwa sijui nini na nini na nini tupa kule.
Tunafanya na review kidogo. Bana, tumalizie.
Sijui nini na nini tupa kule.
Golikipa wako watatu ambao ni the best katika klabu ya Yanga. Kuna Metacha, kuna Micheli, lakini kuna DG Diarra. Nani tumweke mlangoni pale?
Kama kawaida mwenye namba yake anajulikana, nambari 1 Djigui Diarra mdaka mishale.
Diarra. Lakini kwenye mechi iliyopita bana alicheza Metacha. Na lawama zilikwenda kwa staili hii hapa. Kwanza alionekana Diarra akiwa anacheka. Kamera zilimnasa kidogo akiwa anacheka kwamba baada ya kupigwa chuma ya kwanza ile ya kona.
Yule ujue Diarra ni mtu wa dini sana. Alivyoona alivyokuwa anacheka, yani alikuwa anawaangalia, alikuwa anawacheka wale Belouizdad wanavyoshangilia Sasa unaweza, mimi nakuthibitishia wanaofaulu kwenye kwenda robo finali kwenye kundi letu, huyo Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad sijui Belouizdad anatoka.
Kwa kuwafunga Yanga.
Dadi si baba, mama anaitwaje? Sasa kama sasa hivi si wameshinda wanajiita dadi.
Kama nani sasa?
Sasa wanatolewa wao, watabaki, anayekwenda anaenda Yanga na huyu nani mtoto wa pembeni pembeni huyu
Wagana.
Medeama. Umetaka ndivyo, hujataka shauri yako, sikuchaguli chaguo. Sisi Yanga ni kama Argentina kwenye kombe la dunia. Argentina alianza kwa kupigwa mpaka wale Waarabu wale sijui nini wakanunuliwa, wakapewa mizawadi na watu wa kwao kule.
Zawadi mingi sana, mizawadi mingi sana.
Mizawadi kama yote. Wakaona kama vile wamewaweza Argentina, lakini mwisho wa siku si ndio aliqualify at the going at the kubeba the kombes of dunias. Why mimi nisijimwamba fai?
Kwa hiyo Yanga inaweza kabeba kombe.
Sio inaweza.
Ndio nauliza swali hivyo.
Sio inaweza.
Mimi sielewi.
Yaani Yanga ina baraka kama zote. Yanga ina Jesus Morocco. Sio kama wale wa pembeni kule wana Israeli. Sasa Israeli kazi yake ni nini?
Israeli kwenda.
Israeli kazi yake nini?
Toa roho.
Eh?
Anatoa roho za watu wanaotaka kuifunga ile klabu yao.
Eh? Vipi bwana?
Safi.
Sisi tuna baraka kama zote na imani kwa ubora wa kikosi chetu. Tunaenda mpaka hatua ya nusu fainali, mpaka hatua ya fainali, na tunalibeba kombe na medali juu. Ikiwezekana hivi medali na kombe kimoja kije au vyote vije kwa pamoja. We are Young Africans, daima mbele nyuma mwiko. There is no anything can compare with us.
Yeah.
Ka Kiingereza is kunyoka.
Bana, Konko ni wapi siku hizi mzee? Konko ni master wapi?
Chama langu Yanga ndilo chama la wajanja, kila siku chama langu mbuga lina chanja. You know what I'm saying, you know what I'm saying.
Wewe.
Yanga, hallelujah.
Bana.
Hey, Mwinyi huyo anapiga lege, msuli na lege wapi na wapi?
Unajua sisi washabiki. Bana, hii ngoma bana. Bana, hapo inakusuti kabisa mwanangu.
You know what I'm saying, you know what I'm saying, Yanga, hallelujah. Pila nalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, pila linalopigwa Yanga babu kubwa, kampa kampa tena Yanga babu kubwa.
Bana, hapa rafiki yangu.
Tukishinda makolo wanaona gere, ai na mijicho na watoka, yani kama vingedere. Cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga we, cheza lege, cheza lege, cheza lege la Yanga we.
Wananchi itakuwa mnaendeleza. Mbona mnapoa?
Wananchi, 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 wananchi. Baki tubaki, makombe yote bado nataka tufanane. Mayele kutetema, wakasema eti Kagera alitetema. Tumeleta medali ya kafu Tanzania, eti wanapotezea. Jezi zetu kali, hawataki kusifia sheria ngoi. Hawana adabu, hawana adabu. Sasa lala, nimemaliza ndugu yangu.
Bana, mimi nikushukuru.
Yote kwa yote tushushe baraka hapo ndani ya Benjamin William Mkapa Stadium. We going to take the 3 points with Al Ahly, iwe jua iwe mvua. Salamu zimetoka Fuoni, salamu zimetoka Amani huko Zanzibar, salamu zimetoka Mikwajuni, salamu zimetoka Pemba, salamu famasiala ni na malaga baba na malaga ishi
Bana. Hapo sasa ndo nazima na mic. Bana, shukrani sana.
una.